About this game, if we start this game by looking at the Premier League table, and that means we make a big mistake. So when we see the teams, we have to always ignore the table. We only have to see the table after the match. So despite the KMC are not in good moment, we have to respect them. We expect really tough, tough, tough game. Also, if you see in the world of football before a few days, football always teach us. You see how Arsenal play against Wolves. So you have to take lessons from this kind of events every time. So we respect KMC. They are strong team, and the game starts 0-0. We play at 4. It's not easy with the sun. Now Ramadan starts, so a lot of things. So we have to respect this team and try to be maximum concentration to win this match. Before each game, not only for KMC, before each game we try to look our opponents. We try to see them, their strengths and their weak points. I don't want to talk too much to reveal before the match. So, but still we expect, I think tomorrow, even last game when they play against Simba and before other games, they are a team who like to defend more in low block with their initial system is 4-2-3-1, but they defend more in 4-1-4-1 in more low blocks and something like that. So I don't want to go too much into details, but we expect first is not about this, it's about to respect the game and to give it, to stay 100% to match everything in duels and everything, winning second balls. Then after the spirit, the motivation, then after that the tactics or how we play the match will come. So first is to give a maximum attention to the match.
Timu kama timu iko vizuri, kila mchezaji ni ana hali ya kuipambania Azam FC kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho. Tunawaheshimu sana KMC kwani ni wana matokeo ambayo hayaridhishi kwa sasa hivi, lakini tunaamini ni timu ambayo ikiwepo katika uwanja wake wa nyumbani inaonyesha mpira mzuri, lakini kuna muda matokeo yanawatoka. Kwa hiyo ukicheza na timu wa design kama hii, unaona jinsi gani tunavyotakiwa tuwepo makini asilimia zote za mchezo, kwani ni timu ambayo inatafuta tachi ambayo inahitaji limadi kurudi katika momentum yake. Kwa hiyo sisi kama timu tutajiandaa kwa ajili ya kupata point tatu katika mchezo wa kesho. Ile nafasi KMC aliyokuwepo ninaamini ni nafasi tu ambayo amepoteza baadhi ya michezo mingi katika michezo aliyoicheza. Kwa hiyo sisi kama timu hatuwezi kwenda kurelax kwa kuiangalia nafasi ya KMC aliyokuwepo kwamba yupo nafasi ya mwisho. Kwa hiyo tuende tukarelax, ushindi utakuja tu, lakini sisi tutaenda kuput effort yetu yote, kwani tunaamini goli linafungwa pale unapoweka effort. Leo hii KMC ni timu nzuri, lakini ile nafasi waliokuwepo haimaanishi kwamba tutaingia tukiwa tumewadharau au tumewa underrate kitu fulani, lakini sisi kama timu tuna filosofi zetu na tuna mpira wetu ambao tunaocheza. Kwa hiyo tutawasikiliza walimu wetu, tutaweka asilimia zote 100 ili mradi kuweza kupata point tatu katika mchezo wa.